Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na kibali cha kuweza kukutana leo tarehe 9 Agosti 2025 ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa, Dodoma. Pili, nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34(1) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2025. Leo tarehe 9 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 na kenda, nakala 2 za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Aidha, pamoja na nyaraka hizo mtapatiwa barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais umependekezwa na kupendekezwa kugombea kiti cha makamu wa rais, naomba sasa mnyanyuke hapo, sogee pale, mwenyekiti atasogea tuende kuwakabidhi fomu.
Naomba Mheshimiwa mgeni kama hapo.
Nashuka nashuka kwa neno.
Mwenyekiti, naomba niwakabidhi mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania rejista ya kuonesha kwamba tumewakabidhi fomu hizo kusainia kwa kuandika majina yao, chama cha siasa na saini zao. Mwenyekiti, naomba sasa nikupatie rejista hii.
Na mtazamaji wa TBC1 tayari mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi wameshakabidhiwa fomu ya kuwania ya uteuzi ambayo imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, na sasa wanasaini kuthibitisha kwamba wameshachukua nyaraka hiyo muhimu kutoka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hivyo kuwa tayari kutekeleza matakwa ya kisheria na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo imetolewa kulingana na utaratibu huu wa uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiweka saini yake na kuthibitisha kwamba nimefika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 9 Agosti mwaka 2025 akiambatana na mgombea mwenza wake. Lakini pia amesindikizwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Namwona Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, vilevile waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa pia anahudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Mizengo Kayanza Peter Pinda, naye pia amemsindikiza mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara John Mongella pia naye yupo ndani ya makao makuu ya INEC Dodoma kumsindikiza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pia vilevile nimemwona Faraja Asas ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye aliteuliwa hivi karibuni sambamba na Namelok Sokoine, pia naye yupo ndani ya ukumbi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya kuthibitisha kwamba wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wagombea wao hawa wamefuata taratibu zote za kisheria na wamemaliza kutia saini nyaraka hizo za tume wakiongozwa na katibu wa tume ambaye pia vile vile ni mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima, kuthibitisha kwamba tayari sasa wamekamilisha zoezi hilo muhimu kabisa kwa mchakato huu wa uchaguzi. Tuendelee kufuatilia kinachojiri kwa sasa, akizungumza Ramadhani Kailima ambaye ni mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, huo ndio mwisho wa hafla yetu hii ya iliyopangwa kufanyika siku ya leo. Sasa nawaruhusu muondoke na mkurugenzi wa